Kisugu, siku ya jana tuliweza kuona barua ambayo ikiwa inatembea ya chama cha Chadema kwenda kuwashtaki Young Africans FIFA kutokana na kile ambacho kilichofanyika siku za nyuma hapo. Hili unalizungumziaje kama mpira wetu wa Tanzania, kama taswira yake?
Naamini Mungu toka alivyoiumba dunia hakuna swali lilokosa kuwa na majibu. Lakini Waswahili wanasema pia kukaa kimya nako jibu. Wache nimalizie tu kwa hekima na busara niseme no comment.
Lakini ni dhahiri walikosea watani wako.
Nimesema wache nimalizie tu niseme no.
Comment. Bwana Mikoi, jana tumeshuhudia rais wa shirikisho wa mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia akipewa tena nafasi nyingine ya kuhudumu katika soka letu la Tanzania. Lakini pia vile vile tulishuhudia baadhi ya vilabu vilitoa mkono wa pongezi kwa mheshimiwa, ila kwa watani wenu wanaonekana kama hawajaliunga mkono kuhusu hili swala. Lakini tukasikia pia na kauli ya kiongozi naye pia akiwa anasema ya kwamba yote yamepita, si nywele wana janga yajayo, lakini yajayo nasemekana yanafurahisha.
Ni ngumu sana kuwasemea. Lakini wache niwasemee wale ambao waliotoa pongezi. Niwapongeze sana katika hili ambalo wajionyesha, lakini kwangu binafsi pia nimpongeze Rais wa Shirikisho la Mpira Tanzania TFF Mheshimiwa Wallace Karia. Lakini za kipekee niwapongeze wajumbe, wamekwenda kutuheshimisha kuona namna ambavyo wamekwenda kumpigia kura kwa 100% Mheshimiwa Karia. Hawakufanya hivi kwa bahati mbaya, wametafakuri kubwa, wameona mabadiliko makubwa kwenye football yetu. Kimsingi nichukue nafasi hii niwapongeze sana waheshimiwa wajumbe, lakini nimpongeze Mheshimiwa Karia kwa ushindi mkubwa aliopata, kuona namna anakuja kujitumikia tena taifa letu hili kwa miaka 4 ijayo kwenye football. Kwa hiyo nimwambie bado ana kazi kubwa, bado ana safari kubwa, kuona namna ambavyo anafanya mabadiliko makubwa, kuona namna ambavyo tunapiga hatua kubwa zaidi. Leo hii nizungumzie kwa uchache tu Mheshimiwa Karia. Kwa kadri ya miaka hii ambayo leo iongoza, yako mabadiliko makubwa ambayo hatuna sababu ya kuchukua nguvu kubwa kuwaeleza Watanzania. Mwenye macho haambiwi tazama, wala mwenye masikio hafunzwi kufanyaje? Kusikia. Lakini yako mabadiliko makubwa kwenye football yetu, hususan katika ukanda huu, katika bara la Afrika. Tumekuwa na ligi ya 4 au ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Wenye mpira wao wametuamini katika mambo mengi tu. Leo tumekuja kuwa moja wa waandaji katika mashindano ya CHAN ambayo kila mmoja anaona. Leo hii taifa la Tanzania tumepata nafasi ya kushiriki robo finali ambayo tunakwenda kucheza tarehe 22 dhidi ya Morocco katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kwangu nimpongeze Mheshimiwa Karia, niwapongeze wajumbe wa kamati ya utendaji wote walioshinda nafasi, lakini pia niwapongeze wale ambao hawakupata nafasi kwa maana kula hazikufanyaje, hazikutosha. Lakini za kipekee nimpongeze sana sana zaidi ya sana mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF. Alisimama imara, alisimama usiku na mchana kuhakikisha uchaguzi wa TFF unakwenda kufanyika, na leo yamefanikiwa, umefanyika. Kwa hiyo kubwa nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyofanya.
Mikoi, kuna kitu hapa ambacho nimejaribu kukigusia, lakini pia nataka nikigusie tena. Kuna kauli ambayo aliitweet rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Dewji na kusema ya kwamba sajili bado hazijaisha. Chini akamalizia akamwambia mnamtaka nani? Bado nikitoka hapo nitarudi tena kwenye comment ya Ahmed Ally.
Kwanza nimpongeze sana rais wa heshima, nimpongeze sana mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo, lakini pia nimpongeze sana mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Moja, amekuwa muhimili mkubwa sana wa klabu yetu. Tutaendelea kumheshimu, tutaendelea kumuombea, naamini uwepo wake na anatupa faraja wana Simba Sports. Leo ametuuliza swali, nani tunamtaka? Mimi naamini majibu yetu anayo Fadlu Davids. Majibu ya wana Simba anayo Fadlu Davids. Yeye, sisi mashabiki wa Simba tumemteua kwenda kutujibia, kwenda kumjibu mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Maana yake kile ambacho atakachokwenda kuzungumza Fadlu Davids, kile ambacho atakachokwenda kukipendekeza Fadlu Davids, tumemtuma sisi wana Simba kwenda kutusemea. Kwa hiyo kama kuna pendekezo nani tunamhitaji, basi yule ambaye atakayesema Fadlu Davids ndio Simba ambaye tunamhitaji.
Ahmed
Uliza kwa wana Simba, lakini Kisugu siku mwalimu. Naye ni miongoni mwa wana Simba.
Ni kweli ametuuliza wana Simba, lakini leo wana Simba hatuwezi kuzungumza kwa umoja wetu kwa namna ambavyo kwa wingi tuliokuwepo nao ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano, ndani ya bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa niaba ya wana Simba wamenituma Kisugu, nenda kamteue mtu atusemee. Binafsi Kisugu namteua Mwalimu Fadlu Davids atusemee. Kwa hiyo mwalimu nani mwekezaji atakapomsikia Fadlu Davids amesema, basi ndio majibu sahihi ambayo wana Simba tumemtuma kutusemea.
Allah.
Lakini si inawezekana ikawa ni mchezaji kipenzi cha mashabiki ambaye tajiri anataka kuwafurahisha mara baada ya
Mashine za kazi.
Shabiki yenyewe ndio mimi unaizungumza naye, mwanachama wenyewe ndio mimi unayezungumza naye. Nilichosema, wana Simba wamenituma duniani kote nimteue mmoja akatusemee, na nimesema nimemteua Fadlu Davids master plan. Yeye atakapokwenda kusema ndio tumemtuma wana Simba aseme.
Kisugu wenzako atakuelewa.
Washanielewa na ndio maana wamenituma.
Ah, bana Kisugu bana.
Yes.
Pengine labda Kisugu, kutokana na kauli ya Mohamed Dewji kuwapa nafasi mashabiki wanachama kuchagua mchezaji anayemtaka, ni ishara tosha kwamba huu ni msimu wa asali na maziwa kwa upande wa Simba Sports Club.
Yes, tunaamini hilo. Na sisi tunaamini mara nyingi tunakuwa na misimu bora. Hili niliwahi kusema na nitaendelea kulisema. Kuna muda timu bora inaweza kukosa matokeo. Kuna muda timu bora inaweza kukosa mataji. Sisi tunaamini siku zote tumekuwa timu bora na tunafanya sajili zilizokuwa bora. Na ndio maana leo hii nendeni mkafanye research miaka 5 6 iliyopita. Mmoja wa wachezaji wanaoacha Simba ndio timu inaongoza ikiacha wachezaji wanakwenda kusajiliwa kwenye timu kubwa. Maana yake inaonyesha namna ambavyo sisi tulivyokuwa na wachezaji bora. Kuna mchezaji mmoja niwaambie waandishi wa habari kama mtamjua, anaitwa Mohamed Hussein Tshabalala, captain wa Simba, ameitumikia Simba zaidi ya miaka 11.
Aliyekuwa
Mmoja ubora wake aliyekuwa yuko timu gani sasa hivi?
Wapi?
Yes, kwa ubora. Mwaka jana kuna mchezaji tulimsajili anaitwa Clatous Chota Chama, alipomaliza mkataba wapi alisajiliwa? Kwa ubora wake. Mwaka juzi kuna mchezaji Jonas Gerard Mkude tulimsajili Simba, tulivyomaliza naye mkataba kaenda wapi? Maana yake kwamba sisi kila mwaka tunakwenda kusajili wachezaji waliokuwa bora, na mwaka huu tumefanya usajili uliokuwa bora. Tukiamua golini tunaweza tukamweka Pimpin Kamara, fullback tukamweka captain Shomari Kapombe, fullback tunaweza tukamweka Nabi Kamara.
ameshapewa gamba.
Halfback 4 tunaweza tukamweka Derrick center of Charabu. 6 unasemaje? Tuanze na Kagoma? Right wing namba 7 tuanze na Mpanzu? Hapana, Mpanzu leo kaamka afya sio vizuri, tunaanza na Kibu Denis. Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa mwakani, wana Simba.
Bwana Mikoi, kwa nikigusia ile ambalo amelizungumza Ahmed Ally, anasema kwa sajili ambayo inakuja
Protectors zitapasuka.
protector zitapasuka.
Msemaji kasema nani wakubisha?
Mbona kama anawaaminisha hivi?
Msemaji kasema nani wakubisha? Kwanza tumpongeze, alibaki Tanzania kwa kazi maalum, amemaliza kazi yake. Tunampongeza sana Ahmed. Alibaki Tanzania kwa kazi maalum, kazi yake amefanyaje? Amemalizika. Na muda wowote anaweza akachukua ndege akaenda zake Masri kuraraha na kuona namna ambavyo kikosi chake kinaendelea na maandalizi ya kuhakikisha mwakani kinakuja kufanya kazi iliyokuwa nzuri. Niwaambie wana Simba, hapa nataka nizungumze kwa utulivu mkubwa, tuelewane. Mimi naamini kila mwaka tunasajili bora Simba Sports.